Wapendwa wa familia ya Mungu, katika somo la kwanza ambalo limetoka kwa Yoshua bin Sira, alianza kwa kutuambia kwamba heri anayesafiri kwa sababu anajifunza mengi, na Roho wa Mungu akiwa pamoja naye aliyojifunza yanamfaa sana yeye na anapata baraka nyingi na wengineo. Sisi wote hapa tumesafiri kuja hapa. Tumesafiri ili tuje kusikia neno la hekima, neno ambalo Roho anataka tusikie, na zaidi sana kipindi hiki Juma Kuu, juma ambalo lina baraka nyingi sana. Kwani waombe wote tuliofika tuwe wasikivu kweli. Wataalamu wamekuja kutoka pande zote, wengine mpaka kutoka Uganda pale tunamfahamu, na wengine kutoka hapa hapa Tanzania, mikoa mbalimbali, kuja kutusaidia kudadavua zaidi Roho ili tuweze kuwa wafuasi wazuri na waaminifu zaidi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo nawarudia na waomba tena sana, tujitahidi kwa siku hizi tutakazokuwa hapa, tusipoteze muda wetu, bali tuutumie vizuri. Tukitoka hapa tutoke watu tofauti na jinsi tulivyokuja. Katika somo la pili tumemsikia Petro. Petro ameongea pamoja nasi, na kubwa ambalo Petro analikazia ni karama. Amesema wote tunapewa karama mbalimbali, tunapewa talanta mbalimbali na Roho Mtakatifu. Na karama tunazopewa zinahusu nyanja mbalimbali. Kuna karama ambazo tunapewa ambazo zinahusiana na maisha yetu ya kiroho. Kuna watu ambao wamepewa kipaji cha kuhubiri, ndio hao tunaowaalika waje watusaidie. Kuna watu ambao wamepewa kipaji cha ualimu, wengine uongozi, wengine kuombea na kadhalika. Katika muda wa siku tatu hizi tutatambua vile vile baadhi ya vipaji vya wengine, na pia wewe unaweza kutambua kipaji chako ambacho hujui mpaka leo. Kuna wengine wamepewa uwezo mkubwa zaidi wa kiakili, kufanya mambo ya akili, mambo ya ubunifu, utaalamu mbalimbali na kadhalika. Kuna wengine wamepewa vipaji vya sanaa, muziki, michezo, hivyo. Kuna wengine wamepewa talanta za ufundi, utaalamu mbalimbali, lugha, kuchora, si kufanya nini. Yote hayo ni Roho anayemwaga talanta zake. Na tunajuaje sasa? Tunajuaje mtu, na hasa vijana, na nimefurahi mko wengi vijana hapa, na karismati hii hasa ni vijana, wapo wazee wachache wanatusaidia. Lakini ninyi vijana mnajuaje talanta zenu? Kwa sababu hatari kubwa inayokuwepo katika maisha, wengine tunachelewa sana kuelewa talanta zetu. Tunafahamu chache, nyingine hatujui, tunazifahamu kwa kuchelewa, na wengine mpaka tunakufa nazo bila kujua. Sasa kinachofanya tusizijue au tuendeleze talanta chache ambazo Roho ametupa ni nini? Nadhani ni kwa sababu hatujichunguzi ya kutosha. Hilo la kwanza. Kwa sababu ungekuwa unajichunguza vizuri vijana, na ndio nataka hilo tuanze hapo, ungeona kuna vitu katika maisha huwa unafanya kwa urahisi sana, wengine wakijaribu vinawanyanyasa kweli, lakini wewe hivyo tu tayari. Hicho ni kipaji chako. Hey, unachofanya kwa urahisi, hiyo ndio talanta aliyokupa Roho. Hiyo la kwanza. La pili, Unaweza ukafahamu talanta yako kwa msaada wa watu wengine, au mzazi wako, au rafiki yako, au mwalimu wako. Anaweza akakutazama akakwambia, wewe jambo hili na hili na hili uko vizuri. Lakini huyo rafiki awe genuine. Mwingine anaweza kuona una kipaji akakupindisha, akakupeleka kushoto. Sasa ndio maana ujue huyu ananiambia kweli, ananiambia kweli au ananifyonga tu alafu nipotelee pabaya. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la kuangalia sana. Sasa tatizo kubwa ni kwamba hata baada ya kutambua sisi wenyewe tuna kipaji gani au Roho ametupa kipaji gani kwa kutumia watu wengine na hivi kuendeleza shida. Shida tu. Na wakati mwingine vitu vya hovyo sana vinaingilia vipaji vyetu. Nitawapa mfano. Nilimfahamu kijana mmoja alikuwa anaitwa George. Alikuwa hodari kweli huyu katika kuchora. Anakutazama, anakuchora ulivyo. Utafikiri umepigwa kamera hivyo, picha. Akaajiriwa na kampuni fulani. Sasa huyu George bwana akeshalipwa Jumamosi, haonekani tena kazini mpaka Jumatano, pesa yote iishe kabisa. Akesha filisika mfukoni hamna kitu, ndio anatokea kama kuku hivi. Kazini. Wakambeba beba, mwishoni wakamfukuza, wakashindana naye. Na baada ya hapo maisha yake yalikuwa hovyo sana. Mwishoni alikufa akiwa bado kijana sana. Kwa nini? Talanta safi. Wote tunamuonea gere, lakini anaharibu kwa mambo ya hovyo kabisa. Kwa hiyo naombeni sana vijana, kisha jua talanta yako iendeleze na itunze, usikubali iharibiwe na mambo ya ovyo na anasa za hovyo hovyo. Anasa. Anasa bwana ni ina wakati wake. Ina wakati wake. Tatizo lingine la ninyi vijana, kuna baadhi mmemaliza shule najua, ngazi mbalimbali, wengine sekondari, wengine vyuo, wengine mko shuleni najua. Lakini kuna baadhi ambao tangu tutoke shuleni kitu kitabu hatujagusa kabisa. Mwiko, yani nika mama mkwe. Sasa ndugu zangu, kama kweli hatusomi, tutaendelezaje vipaji vyetu vijana? Nawauliza. Wengine najua mnasoma soma vitu kwenye internet, lakini mnasoma nini? Si pole sana, funga mdomo baba askofu. Mnasoma kitu cha maana kweli? Mnajifunza chochote cha maana kweli? Wengine mnanunuaga magazeti, yes. Na ukisha nunua gazeti unaenda wapi? Semeni tu ukweli, ungameni mbele ya hadhara hapa sasa leo. Ukishapata gazeti unakwenda peji ya ngapi? Ya kwanza. Ya mwisho. Kwenye michezo, akimaliza michezo anatupa hapo gazeti tu. Kwa hiyo naomba vijana hilo kwa siku ya leo tujue Roho anatupa vipaji na Roho anaumia kweli anapoona tunavyochezea vipaji hivi. Kwa hiyo la kwanza nalo liomba sana tuvijue na tuviendeleze. Na hilo pia nalisema kwa wale ambao wameshaanza kushughulika. Kuna walimu, lakini leo hamna kuna walimu hapa, si mko wanafunzi tu na wengine ambao mshamaliza hivi juzi tu. Walimu hawapo, tuwaseme walimu. Unakuta mwalimu anatengeneza notes anazofundisha alitengeneza miaka 10 iliyopita. Akija ni hizo hizo, watoto wanajua na history now, listen carefully. Anasoma zile zile alizofundisha mpaka babu yako. That's the problem. Nini? Msiwaambie. Na nyie mtakapokuwa walimu msiwe bomu hivyo. Tafadhali sana. Tafadhali. Chochote unachokifanya lazima upgrade. Chochote unachokifanya. Soma, jifunze, uwe daktari, uwe nesi, uwe what? Soma. Lingine vijana na wote mnanisikiliza, katika kuendeleza vipaji hakuna kuchelewa. Inawezekana kitu kaja kugundua miaka baadaye, miaka 25 ukiwa na 30 labda, usianze kusema nimesha, bwana basi. No. Ukishagundua una kipaji fulani, kifuatilie, jifunze. Na basi Tumalize mambo ya kipaji kwa kusema kwamba kipaji unachopewa na Mungu ni ili utumikie, ukitumie kumtumikia Mungu na wenzako. Kipaji unachopewa sio chako cha kuringa, dada. Umenisikia eh? Anasema kwa nini watoto sisi wa dada, kwani sisi ndio tunaringa? Alikuwa mdada mmoja huyo, alikuwa anaitwa Lucy. Alikuwa na sauti tu me. Alikuwa huyu dada kwenye kwaya kama wanakwaya anawasema sasa. Kama kinanda kinazima, wote wanamtazama Lucy. Lucy, tupe chuni, tupe chuni. Asipoanza yeye wengine wanakoroma tu. Lakini Lucy akianza super. Sasa Lucy basi, baada ya kutambua wote wanamtazama, mkija kwaya saa 10 mmekubaliana, anakuja saa 11, anajua mtakuwa mmehaha, mmemsubiri, hapo anatembea taka taka taratibu kabisa, momone anakuja. Don't do that. Umepewa kipaji, kitumie kwa Mungu na kwa ndugu zako. Wapendwa, twende katika Injili. Injili ya leo nimeipenda makusudi mazima kwa sababu ninaamini kabisa kwamba baada ya hii semina Mwenyezi anataka tuwatume mkawe sehemu ya wale ambao Mwenyezi anataka muendeleze imani yake, mkafundishe imani yake, kuishi na kuifundisha kama alivyo watume mitume. Na masharti aliyoyatoa kwa wale 70 au 72, hayo hayo anawaeleza ninyi leo, kwa sababu anajua ni muhimu. Cha kwanza anawaambia waende wawili wawili. Maana yake nini? Kuna mingi nyuma yake, lakini cha msingi ambacho nataka tugusie hapa ni kwamba anataka tutambue daima kwamba sisi ni watu wa jumuiya. Usipende kuwa individual peke yako, jua wewe ni mtu wa jumuiya. Sawa? Wewe ni mtu wa jumuiya. Na kama wewe ni mtu wa jumuiya, na kama huwezi kusimama peke yako, na hasa wewe kijana, unahitaji mentor katika maisha yako. Mentor ni mtu ambaye anakusindikiza katika maisha. Na sio kijana tu. Hata wenye umri mkubwa tunahitaji mentor, mtu akusindikiza. Kiroho unahitaji mtu ambaye atakusindikiza, kijana wangu. Usiseme mimi nitasoma vyote peke yangu kwenye Biblia. Kwanza mimi charismatic kijana moto kabisa, roho ananijaza kila siku, sihitaji la mtu. No! Unahitaji msaada. Unahitaji mtu ambaye, na nafurahi mmekuja hapa, mmetambua hilo. Hii ni sehemu ya kuwa mentor. Na safi sana. Hongereni kwa kuja. Wale ambao hawakufika mkawaambie kwamba wamechemsha, wamemisi kitu muhimu sana. Na next time tukikutana mahali pengine, wachangamsha marafiki zako waje wapate kufundishwa. Wataalamu hawa Mungu ametupa. Tutumie. Lakini pia katika maendeleo ya kawaida unahitaji mtu wa kukusaidia, you need a mentor. Hata kama una uko profession gani sijui, au hata kama unafanya biashara, chochote unachofanya unahitaji mtu anayekuzidi kukusaidia. Narudia neno kuzidi. Mtu anayekusaidia awe amekuzidi katika hiyo field. Haina maana kutafuta mtu ambaye haelewi unamwambia usaidie. Tumeelewana? Always unakwenda kwa mtu ambaye anaweza kukusaidia. Ukiona unakwenda kwa mtu ambaye hajui kama wewe, basi kuna kitu unaogopa. Unaogopa challenge. Umeona? Unataka ubaki katika hali yako, hutaendelea. You won't go anywhere. Kwa hiyo chagua vizuri na sikiliza anachokuambia mentor wako. Wawili wawili. Mmeshaoa? Mmeshaolewa? Ah, bado wengine, bado wengi wachache tu mlioona kuolewa, si ndio? Ehe. Sasa ndugu yangu, si unatamani kuwa upata mke material, eh? Unapata mke material, eh? Au bwana material basi. Yenye dada mtaki mwanaume material? Mimi naombeni sana msali vijana. Mwenyezi Mungu awaonyeshe amekutayarishia nani katika maisha yako. Please, please, please. Ndoa nyingi sana ambazo zinabarikiwa siku hizi zinaishia kuvunjika mapema sana. Kwa nini?
Mdada akaona suruali inapita akasema bwana huyo anafuata. Wewe. Unafuata suruali ni mume? Please. Omba, sali. Na haiwezekani ukute mwanamume leo na kesho awe mume. Haiwezekani wadada, mnanisikia? Lazima uchukue muda kumchunguza. Anakwambia dada nimekuzimia kabisa, unasema kaka wewe twende tu. Wapi na wapi? Wapi na wapi bwana? Love in the first sight. No, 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 no. Na nyinyi wavulana hivyo hivyo. Usimkute kaweka Peruvian hair. Kaweka ile habari hapa, kapaka ile habari hapa, unachanganyikiwa wewe mke wangu wewe. Wapi na wapi? Mchunguze bwana. Mke ni tabia. Wife material ni tabia. Kwa hiyo mnisikilize na mume ni hivyo. Sio nampeleka leo alafu kesho bomb. Si ndio? Alafu hivi Mungu alipoumba mtu wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Ah, okay. Na wa pili aliitwa nani? Mna hakika? Sio Josefu. Hakuumba mtu wa pili Josefu. Aliumba Adamu na nani? Ah, okay. Sio Eva na Evarista. Sasa kama Mungu aliumba Adamu na Hawa na Eva, inakuwaje kuwaje? Vijana mnieleze. Hii tabia ambayo imeanza, ambayo sio mila zetu sisi Waafrika, mwanaume kutaka kuoa mwanamume mwenzake, inakwenda kwendaje? Nawauliza vijana, inakwenda kweli? Msichana wa msichana mwenzako au sio lazima wewe, lakini mahusiano yanakuwa ndio hayo mpaka hehehe kusagasaga nini nini, wapi na wapi? Jamani, ni tabia ya kwetu hiyo. Sasa kwa nini tunabeba hiyo balaa vijana? Wajua Yesu alipokuja duniani, kubwa alilofanya ilikuwa ni kumnyang'anya shetani watu. Kwa mafundisho yake, kwa kifo chake na kwa ufufuko wake akaleta wokovu duniani. Akanyang'anya shetani. Sisi tulikuwa watu wa shetani. Nyang'anya. Kuanzia pale shetani bado anapigana kufa na kupona wapate watu wake. Sasa shetani kapata njia nzuri sana. Kaona kuna watu wamepata pesa nyingi duniani hapa, kaenda kawachanganya. Sasa kwa kutumia pesa zao wanatumia mashirika na ushawishi mkubwa sana kuanzisha ma NGO mengi tu huku kwetu. Wanachokazania nini? Ushoga na nini? Na nini? Jamani. Sasa vijana nyie ndio target, ndio mnaotafutwa. Si mko da moto eh? Tafadhali sana vijana, msikubali. Hasa kama wewe uko kijana Mkristo, tena mkarismatic, tena umekuja hapa kupupiwa Roho Mtakatifu, please iwe mwiko kwako, mwiko. Halafu wasaidie na wenzako ambao wameanguka katika shida hiyo. Mnawafahamu na mtawafahamu. Mwasaidie na saidie kubadili akili zao. Usiende kumgombeza au kupiga. Kuna mahali fulani niliona jamaa wamefunga kwenye mti, wanamlamba fimbo huyo mgongoni huyo, alafu wanampulizia, wanaweka na nini hilo? Nini? Mate or something, maji. Wanapulizia alafu wanapiga piga piga, analia kama ng'ombe. Lakini hawamwachi, wanamcharaza tu. Naomba sana msiende kupiga mtu wala kumsema vibaya na kumtukana, no. Kanae chini, badili mentality yake. Change the mind. Ukishafanikiwa hilo, tumetoka. Na watu tutoke wote. Na wahakikisheni vijana, mkifanya hilo ujue una thawabu ya ziada mbele ya Mwenyezi Mungu, na utakapokwenda Mungu atakupa ziada. Hakika, hakika sana. Anaendelea Yesu. Anasema msibebe pochi. Ah, wapi na wapi. Wewe Mungu anasema msibebe pochi. Eti vijana pochi na pochi. Eti pochi vipi hapo? Pesa. Kwa nini Yesu anawaambia wasibebe pochi? Hakuwa na maana wasiende na pesa kivile, no.
Alikuwa anawaambia wawe wasikubali mali na pesa ziwazuie kufanya kazi yake. That's the point. Isiyo kizuizi. Na alijua wakihangaikia pesa hawatafanya kazi yake. Kwa hiyo ndio maana anasema mtapata, zitakuja tu, zitakuja. Ndio maana anaposema mtalishwa tu huko. Nilienda kwenye shule moja, vijana tu wadogo, darasa la 7, nikawaambia eti nikikupa pesa nyingi tu bado utaendelea na shule? Akasema shule naacha leo leo kabisa. Kwa nini? Anaona pesa ndio kila kitu. No, vijana, is not. Unajua hii nye generation hii ni generation ambayo inapata kila kitu sasa hivi. Gari sasa hivi, nyumba sasa hivi, kila kitu sasa hivi. Matokeo yake mnaingia katika nini? Kwanza katika utapeli. Sio nyie charismatic mko utapeli najua. Lakini vijana wengine ni utapeli, utapeli huu, ujanja ujanja huu. Na ndio maana katika simu zenu si kila siku kuna watu wanaotumia message za kijanja janja. Wanataka kukutapeli. Kuna kijana alikuja kwangu, hilo nimeshalisema mahali, niseme tena hapa. Akaja kufanya confession, maungamo kwangu, kulalamika kusema alikuwa anatamani pesa hivi. Rafiki yake akamwambia twende bwana, kuna mganga mmoja hatari kabisa yuko mahali fulani pale Tanga, twende. Atakupa dawa bwana, pesa itaingia mpaka ushangae. Akaenda kweli. Akakuta mganga mchafu mchafu huyo. Kampa masharti mengi, mengine magumu kweli, kulala kwenye makaburi, sio akaoje na maji ya nini, akafanya yote hayo, akafanya ya mengine siwezi kuyasema hapa, ni aibu mno. Lakini bado akabaki maskini. Akabaki mlofa tu. Akatoka hapa akaenda kwenye makanisa wanaoombea, naona kwenye television. Wanapiga kelele kwa nguvu kabisa, wanakohoa na kupiga kelele, wakakoroma kama vile Mungu amelala sijui. Lakini mwisho wa siku akaambiwa toe laki mahali fulani na pengine laki na pengine laki, lakini bado akabaki hivyo hivyo. Mwisho akaja kwangu akaniambia, askofu, basi bwana, nimenyosha mikono. Nimenyosha mikono. Nikamwambia kijana, wewe baki kwa Mungu, sali vizuri, sali kwa roho. Sali kwa Mungu peke yako sawa sawa. Utapata unachotafuta taratibu. Lakini la pili, ufanye kazi. Wewe fanya kazi, unachopata save kidogo na save tumia. Ukiwa mtumiaji sana pesa haikai, hata upate mamilioni mangapi, haiendi tu. Amenisikiliza, akafanya biashara yake mshenzi hapo. Siku hizi amekaa vizuri sana. Kweli kabisa. Amekaa vizuri kweli. Vijisenti vimekuja na kitambi naona kinakuja kuja hivyo. Yote kwa sababu anafanya kazi kwa discipline na anaweka akiba. Na ameacha starehe zisizo na mpango. Kwa hiyo vijana, naombeni sana na ninyi mnisikilize. Mfanye hivyo. Chapa kazi, save. Punguza starehe na ukiweza kuacha kabisa. Kwani starehe saa hizi unakimbilia kimbilia nini? Zitakuja tu. Si ndio? Hawataki kusema ndio. Oh. Basi starehe kidogo tu lakini chape kazi. Sawa eh? Hapo nadhani tumeelewana. Nadhani tumeelewana. Tumalize. Kitu kingine ambacho shetani anapenda kutumia sana ni muda, na ndio maana Yesu anawaambia msisalimie salimie watu njiani. Anachotaka kusema ni kwamba don't waste time. That's the point. Don't waste time. Mimi kama kuna kitu naudhika, niende kwenye ofisi ya mtu kama ameandika pale kwamba bwana we, au amenipa appointment kwamba wewe fika hapa saa 4 utanikuta. Alafu nafika pale saa 4 hayupo, saa 5 hayupo, saa 6 ndio najitokeza polepole. Na naona sawa tu. Hata msamaha haombi. Please, naomba vijana katika hilo, naomba mwesha. Mkitaka kuwa watu, watu, watu manake heshimu muda, jali muda kabisa. Hata wale ambao mko shuleni, ukiona mtihani unakusumbua sana, wewe hujali muda. Wewe unakwenda kupiga domo huko kwenye vijiwe na nini, siku mtihani ndio dakika ya mwisho unaanza kusoma na maji unaweka kwenye maji, ndoo ya maji ili usilale, unasoma, umechemsha. Ungekuwa na umejipalilia, una ratiba, unasoma kwa wakati, siku ya mwisho wala usomi tena, vinashuka tu namna hii mambo. Kwa hiyo vijana, naomba muda, jali muda, heshimu muda, utafanya mambo makubwa sana. Hebu ni nani ana ratiba ya wiki hii kuanzia leo mpaka Jumapili ijayo? Ya unajua exactly utafanya nini. Na ni nani ana ratiba ya mwezi huu, mwezi wote?
Kwamba mwezi huu nitafanya 1 2 3, mambo yangu matatu ambayo ni lazima nifanye hili hili hili. Na ni nani mwenye ratiba ya mwaka amelenga kabisa, come December 31st nataka niwe nimefaniza hilo hilo hilo? Nani? Nyosha mkono. Mikono imeenda wapi? Naombeni sana tunapokuwa hapa, naomba Roho atujalie, atushukie, tubadilike katika yaliyo mengi, na kule ambako tumechemsha tunyoshe, na kule ambako hatujafanya tunavyotakiwa, Roho atusaidie tuchangamke zaidi, na baraka zishuke, na mambo yetu yawe mazuri zaidi, tena zaidi, tena zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.